Ni kidesign fulani hivi naweza nikakuweka kwenye list ya Nyamwezi kwa sababu unaitazama na kuifuatilia The Viral ya Gavoo TV. It's WCW Girls, it's wow, it's Woman Crush Wednesday, and shout out to all my beautiful ladies out there ambao mnapambana ku make sure maisha yenu yanastay kwenye focus. It's your favorite girl Nancy, karibu kwenye The Viral. On to the first section ya Inside the Borders, ndani ya mipaka ya Africa. Story ya kwanza inamhusu mpenzi wa dansa Mose Iyobo ambaye ni MASHALOVE. Amefunguka na kusema kuwa watu wasitegemee ndoa baina yake na Mose Iyobo kwa kuwa wanafurahishana tu na hawana malengo ya kutake steps za kufunga ndoa. So hii kitaalam tunahitaji situationship au having fun? Drop comment yako kwenye comment section, sisi Wanyamwezi tutaishi nayo. Moving on to the next story, CEO wa WCB Diamond Platnumz ameshia mkataba mpya wa kumsaini msanii kwenye record label yake ya Wasafi, na imezua maswali mengi sana cause last time Diamond alisema kwenye finali za BSS atachukua mshindi wa kwanza na wa pili na watakuwa under WCB. So unadhani ni nani kati yao au tutegemee sura mpya kwenye ulimwengu wa WCB? Stepping down to the next section, across the borders, tunapanda zetu ndege na kutoa kwa legend 50 Cent na rapper Yung Miami. Wamekuwa wakimake headline baada ya kusemekana wana mahusiano. So Young amesema kwamba hawezi kuwa kwenye mahusiano na 50 Cent na anamheshimu na hatamani kutafuta uadui na 50, na he's a businessman na angetamani afanye naye biashara. Of course 50 Cent kwa tunaomfuatilia hawezi kuacha kujibu, so alimjibu Young na kusema kwamba Young amenielewa kwa sababu mimi ni mtu wa tofauti, na akasema kwamba Diddy hawezi kutoka, itachukua muda sana. Sasa hatujui kwa nini Diddy kaingia hapa, lakini Miami alijibu kwa kusema watu wengi wanataka tu kulala na yeye na sio vinginevyo. Na 50 Cent pia akajibu kwa kusema maneno ya Young ni makali kidogo, yeye anataka tu kula ice cream na kwenda out kutembea. Moving on to the next story, Kanye West na Kim Kardashian wamekuwa wakimake headline kwenye mitandao ya kijamii baada ya Kanye West kurelease ngoma March 15 inayoitwa Lonely Road Still Go to Shine alomshirikisha P Diddy na mtoto wake North West. Lakini kabla ngoma hiyo kuwa released, Kim Kardashian alijaribu kumzuia Kanye West kuachia ngoma hiyo na yuko tayari kwenda vitani endapo nyimbo hiyo itaachiwa. Lakini Kanye alitweet na kusema kwamba the man makes the final decision, yeah. Lakini despite na anaendelea, Kim hataki kusema chochote kibaya kuhusu Kanye West kwa sababu anamheshimu na ni baba wa watoto wake. On to the next story, mwanarapa ASAP Rocky amesema kwamba kwenye ujio wake wa albamu yake mpya ya Don't Be Dumb ameamua kumlenga Drake, Kendrick Lamar na J. Cole na kuwafundisha nini maana ya rap battle. So ASAP amesema yeye hayupo upande wa mtu yoyote yule na amechagua kuwa Homicide na wataona upande mwingine tofauti. So unadhani ASAP Rocky anaweza kushindana na kuonyesha kitu tofauti kutoka kwa marapa hawa? Nani ni rapa mnoma sana kati ya hawa wanne? Shusha maoni yako hapo, sisi wakuu tutaishi nayo. That's all we have for you today kwenye The Viral. Usisahau kusubscribe, kulike na comment kwenye YouTube channel yetu ya Gavoo TV. Pia kutufollow kwenye social platform zetu zote Gavoo Media. It's your favorite girl Nancy. Thank you for keeping up with The Viral. We're out.
Gavoo Media, pamoja hatua kwa hatua.